Sasa tuna kesi kadhaa za ukatili wa kingono dhidi ya wafanyakazi wa nyumbani na kuna kesi 4 ambazo tumeshazifikisha kwenye vyombo vya sheria, zinaendelea kushughulikiwa kwa mujibu wa sheria. Hizo kesi ni za kubakwa, ndio ukatili mkubwa ambao wanaupata ni ukatili wa kingono ambao wamebakwa aidha na waajiri wao wa kiume au ni watu wa karibu na waajiri ama wanajamii wengine. Lakini tuna kesi kadhaa pia zinazohusiana na madai ya mishahara. Hizo ni nyingi zaidi. Hizo ni nyingi sana na nyingi kwa sababu ni kesi za madai, zipo ambazo tunazisuluhisha na kuzimaliza katika ngazi ya sisi kama shirika, lakini ikishindikana kabisa nazo tunazipeleka vyombo vya sheria ili ziweze kushughulikiwa, lakini nyingi tunazimudu na tunaweza kusuluhisha. Wafanyakazi wa nyumbani wanalipwa na wanaachana vizuri na waajiri wao.
Tunazokutana nazo pale kwenye majumba ya waajiri wetu, kunakuwa kuna watoto wa kiume. Wakati mwingine kwa msichana kama mimi wanakuwa wanakuhitaji kimapenzi. Sasa wewe unapokuwa hauko tayari kwa kitu kama hiko, inakuwa kidogo inaleta shida.